La mziki la mwanadada Miriam Odemba, lakini pia tunakutana na wasichana walimbwende hatari zaidi, pia wanaongozwa na mwanadada Miriam Odemba. Kwanza ni kitu cha kufurahisha zaidi. Eva, mambo vipi?
Poa.
Habari yako?
Nzuri.
Yaani dada Miriam, kwanza naona nakosa nini?
Yaani nimefurahi sana kwa kusherekea 40 ya Miriam Odemba na rafiki ya nyimbo yangu niliyoizindua leo. Naomba support zenu, na kama mnavyoona niko na mamodozi wangu ambao wana follow my footstep, ambao yani napenda waongee jinsi gani wamepata inspiration kutoka kwa dada yao. Yeah.
Twende sasa kwenu, mmejisikiaje kufanya kazi na dada Miriam?
Nimejisikia vizuri tena nimefurahi sana kwa sababu kabla ya watu walikuwa wananiambia unafaa kuwa sijui model, kufanya kazi za modeling, unafaa kuwa miss, sijui unafanana na Miriam Odemba. Kwa hiyo nikawa natamani kukutana naye. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kukutana naye nilifurahi na nimeitumia vizuri.
Mwenyewe nakuuliza, hapa ni mdogo wako? Mmefanana kweli?
Yeah, tumefanana.
Na ulipata hamasa gani zaidi ulipoanza kufanya kazi na dada Miriam siku ya kwanza mpaka sasa?
Nimepata masaa mzuri sana, ni mtu mwenye leo nzuri, akiona dili anatupa wadogo zake tupate riziki, ni mtu ambaye analipa vizuri pia, yani mtu ambaye yani kitu kidogo lazima atakuso mchoyo, yeah.
Nawapeleka Ulaya. Nawapeleka Paris. Sasa hivi kuna Fashion Week sasa na waandalia yani big shows na kusainiwa contracts kubwa kubwa. Alafu pia kama mnavyomuona kuna Queen hapa. Queen amepata my footstep kama mnavyomuona katika Miss East Africa aliibuka kwa mshindi wa ngapi? Wa pili. So kwa kweli nilimwambia Queen, mimi dada yako Miriam Odemba sikukata tamaa hata kama ulikuwa mshindi wa pili. Yani mi dada yako pia kwenye Miss East Africa nilikuwa mshindi wa pili, lakini nilijiendeleza, sikukata tamaa, nikawa na confidence, nikafanyia kazi maamuzi yangu yani ya kuwa superstar, niache alama, yani kuwa legend. So kwa kweli Queen, hebu ongea kidogo.
Queen, kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante, asante.
Kazi yako.
Thank you so much.
Mapambano makubwa.
Yeah.
Tumefurahi kukuona.
Asante.
Dada Miriam ni namba ni kubwa, lakini tukimwona dada Miriam tutasema baba na Queen wamepishana mwaka mmoja hivi.
Yes.
Nini siri ya urembo wako dada Miriam? Toka enzi hizo mpaka sasa unaonekana unalinda muonekano wako kwa asilimia kubwa zaidi.
Siri yangu kwa kweli najipenda. Ukijipenda kwa kweli utakuwa unakula chakula kizuri, utakuwa unakunywa maji mengi na pia utakuwa una discipline. Yani mimi discipline yangu ipo kwenye diet routine. Routine yangu yani nakuwa nafata vyakula yani vya diet, alafu na balance diet, alafu nafanya sana mazoezi. Napenda sana kufanya mazoezi, napenda sana kuruka kamba na kunywa maji mengi. Hiyo ndo siri kubwa ya Miriam Odemba. Yeah.
Dada Miriam, kwa sasa hivi Okay, namalizia last question. Tukiangalia wasichana wengi sana wanaochipukia sasa hivi wanajishughulisha na shughuli hizi za umodo, wamekuwa wepesi sana kupoteza mionekano yao. Labda tunaona mamodo. Kwanza uliwaza nini mpaka ukaona una kundi la mziki, lakini pia Miriam Odemba Foundation, pia tunaona tena una mamodo ambao unazidi kuwasupport. Kipi ambacho unakiona?
Mimi kama Miriam Odemba, kama dada, napenda sana kusapoti Tanzania nzima. Wa mamodos wangu wanatoka Tanzania, yani ni Tanzania nzima kwa ujumla kama mnavyoona hapa, na hao ni mamodo wachache tu mnavyoona, lakini na mamodo wengi sana. Na hii taasisi yangu ya Miriam Odemba Model Search ambayo yani kuna surprise kubwa sitaki kuiongelea kwa sababu unaambiwa ukiongelea kitu chako kinakuwa akiji, lakini yani kaeni mkao wa kula. Mamodo kama hao mnawaona hawezi yani kuanguka, na kila wakati nakuwa nawapa ushauri wa kuweza kufika mbele. Hapa mnavyowaona wanajua jinsi gani dada yao ninavyopenda vitu vizuri, na wao ndo wanafata nani footstep yangu. Mimi nilikuwa nampenda sana Naomi Campbell. Nikasema nataka niwe kama Naomi Campbell. Kwa nini Naomi Campbell hatoki kwenye game? Na mimi Miriam Odemba nitafuata zile nyayo za Naomi Campbell. Lakini hawa wanaona kwa nini dada Miriam pia atoki kwenye game? Dada Miriam anasaidia jamii. Dada Miriam yuko kwenye mziki. Dada Miriam yuko kwenye modeling industry. Kwa nini na sisi tusifanye kama dada Miriam? Sasa nawapa moyo, wanazidi yani kujituma na wanataka kufika mbali, ili baadaye nikiwa na miaka 100 Wanakuja na, yani na, kuna wengine wameniahidi kunijengea majumba Zanzibar. Sasa lazima nijitahidi kwa kweli kuwatoa ili niweze kupata zile nyumba hadi walizoniahidi. Sawa, na nimepata hapa zawadi kutoka kwa mama yangu za Ishanga. Asante sana, sijui za Ishanga.
Tumalizie swali la mwisho, Miriam, swali la mwisho, last question. Una mahusiano mazuri sana na wasanii wa sasa wa muziki. Tumeona una mahusiano makubwa sana na Konde Gang Harmonize. Ni kipi ambacho unakiweka katikati hapa mpaka unaweka hali kama ile? Tuliona hata ulikuwa wa kwanza kupigania vita Wema aliposemwa vibaya. Umekuwa mtu mzuri sana itapanda hivi. Kipi siri ambacho unakionaga kinaenda tofauti katika upande?
Sasa hivi kwa nini yani nime nani ngoja, kwa nini nimewapenda sana wakina Harmonize? Mimi sina utimu kwa kweli, sina utimu, sio tu yani nakuwa na msapoti Harmonize au na msapoti yani simsapoti labda Diamond Platnumz au simsapoti Zuchu. Mimi ni dada ambaye ninajiheshimu, ni dada ambaye napenda vipaji. Kwa Tanzania kwa kweli mimi ningependa yani kuwapa ushauri wa Tanzania, tusipende kuweka makundi kwa kweli, kuweka sijui kundi la Wasafi, kuweka kundi la WCB au kuweka kundi la kina Konde Gang. Yani sisi ni wamoja, Watanzania ni watu wamoja. Tuungane kama vile muungano, tuungane kama vile yani Tanzania ni moja. Tanzania ina nguvu. Tukibebana kwa kweli tutaleta maendeleo makubwa, tutaibeba bendera yetu ya Tanzania. Unaona, ukienda nje au uende kuitwa yani Miriam Odemba, unaitwa jina lako Tanzania. Diamond Platnumz akienda Amerika anaitwa Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Harmonize akienda nchi za nje anaitwa Harmonize ametoka Tanzania. Wananchi wa nje au yani tuseme yani wananchi hapa wa Tanzania wanapenda kuweka nani mambo ya utimu, lakini nchi za nje hawana mambo ya utimu. Rihanna, Beyonce, Kanye West wanakuwa wanasapotiana. Kwa nini sisi tusiache kusapotiana? Tupendane, tusapotiane kwa kweli. Wasikilize mziki wangu wa Rafiki, wasikilize message ambayo message yani kuna vitu vingi sana vimenigusa vipo kwenye nyimbo, unaona. Kwa kweli tushikane mkono, unaona, kwa sababu yani hata rais ana bodyguard yuko nyuma, yule kamanda wa majeshi anamlinda. Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kumshika mkono mwenzako? Huwezi kufika maishani kuwa juu. Hata yule Queen Elizabeth wa England ana wafuasi wengi, ana watu wengi sana ambao wanamlinda, wanampa support. So kwa nini yani tunakuwa tuna utimu? Kwa kweli tupendane. Yeah.
Asante sana.